E bwana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu? Hii ni NiaMedia tena na tena inakuletea habari fulani na udambo udambo fulani ambao unaendelea hapa town kwa mastaa nini kutoka nje ya Bongo na ndani ya Bongo vile vile. Hapa hii all the way Nigeria, mtu mzima Davido. Davido anapata changamoto moja hivi ambayo inaendelea sasa hivi. Jamaa anapambana na tasnia nzima ya mziki kwa kifupi au ya sanaa kwa kifupi kwa pale Nigeria. Jamaa ameonekana toka juzi alivyofanya vitu fulani hivi, collaboration aliyoifanya katika kombe la dunia, inaonekana kama kuna watu walio support. Na ndio habari kubwa ambayo inaendelea sasa hivi. Ngoja nikupe hii kidogo. Davido miongoni mwa wasanii watatu waliotengeneza soundtrack ya michuano ya kombe la dunia mwaka huu itakayofanyika nchini Qatar. Sasa baada ya issue hiyo, kinachoendelea inawezekana maeneo mengine ya Afrika tuliandika sana habari hii, lakini unaambiwa kitu ambacho ukijui na ukutegemea na kile kilichojitokeza nchini mwake. Ukiachilia mbali peji media nyingi za nchini humo hazijaandika wala hazijataka kuielezea wala kuipa ukubwa wowote habari hiyo. Hata mastaa pia wa Nigeria wamemkaushia jamaa, mjomba akaona isiwe shida, kumbe napigana tasnia nzima na sio wachache. Akatumia ukurasa wake wa Twitter kuandika "Me vs Industry, I love it." So blog nyingi Afrika Magharibi zimeandika kuwa licha ya Davido kupata mchongo FIFA, ila inaonekana hana furaha baada ya kukutana na support ndogo kutoka kwenye issue hiyo. Mbaya zaidi wasanii wenzake hawajataka kumsupport, yani industry nzima ya Nigeria haijataka kumsupport Davido. That's why akaona kumbe ni Davido against the industry. Okay, hii ni NiaMedia tena na tena, endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau follow, comment, kushare na kulike page zetu mbalimbali, na wako Anko Baba.